Mheshimiwa Profesa Kabudi, Dumila mimi naijua vizuri sana, na katika chaguzi zote za mwaka 2005, 2010, 2015 na hii 2020, kwenye kampeni kama hizi zote nimehudhuria na nimejaribu na mimi kutoa hotuba yangu. Lakini watu wa Dumila bado wana matarajio yao, kila siku wanachagua CCM kwa sababu wanaipenda CCM, pamoja na kuwa sehemu nyingine wanakosa matarajio yao. Kweli uongo? Lakini nategemea wewe utawatimizia sasa matarajio yao, kwa sababu wanajua ujio wao wewe toka 2017, wanajua kwamba hapa anakuja Profesa Kabudi. Kwa vile wale waliwachagua mara ya kwanza, pamoja na kuwa ni wa chama chetu, manake msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hatuwezi kusema tu kwa sababu mbunge hapa alikuwa CCM alifanya vizuri, mbunge hapa alikuwa mvivu kutembea tembea kabisa. Huo ndio ukweli. Sasa tukianza kusema tu mbunge mmeona kafanya hichi kafanya hichi, manake hata mimi, wewe, mwenyekiti wangu wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, tutaonekana wote kazi yetu ni kupiga propaganda ambazo sio za kweli. Sasa mimi kwenye uongo huwa siwezi.
Lakini sasa hivi nataka niwahakikishie kwamba matarajio ya kweli sasa mnayapata kwa Profesa Kabudi. Ni mzee wetu ambaye tumeongea naye, changamoto nyingi za Dumila anazijua. Mkiwa na halmashauri yenu hapa matatizo yenu yote yameisha. Lakini nakuhakikishieni kwamba mna diwani jembe na mbunge wa safari hii mtakuja kusema Shabiby alisema, na mbunge naye akikosea hata mimi siji tena hapa. Lakini huyu kwa sababu ni mjomba wetu na tunamudu kabisa. Maanake walipata matumaini kwa bunge aliyopita. Mheshimiwa Kabudi, mimi na hapa mbele ya Mungu, tulipanda mwaka 2015. Muulize mwenyekiti wa CCM wa wilaya, muulize mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ndio maana anacheka. Mimi niliwaambia hao, nyie 2015 tulisema hata vibarabara hivi vidogo vidogo tunachonga kwa pesa ya mbunge. Huyu mbunge ana petrol station, ana hela, anashindwa hata kigreda. Kama mmeshindwa nipeni amri mimi nikachonge hizo barabara za Dumila. Waulize hao. Mwenyekiti wa mkoa akasema mimi natoa greda. Huyo mimi nikasema natoa mafuta, mwenyekiti wa wilaya akasema na mimi natoa greda. Mbunge wa hapa aligoma. CCM oyee, wakataka kushikana na huyu diwani hapa. Utamuuliza vizuri. Kwa hiyo diwani huyu anafaa. Sasa tunawaletea mtu ambaye ni jembe. Tunawaletea diwani jembe, na nataka niwahakikisheni Kabudi hana utani. Mtaona wenyewe Dumila, mtaona katika karne yenu hii. Mtagundua kwamba sasa mmepata mbunge ambaye anawapenda na atafanya kazi, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda ushauri, ni mtu ambaye yuko serikalini, anazijua Dumila. Ukimwambia Mbigili anaijua, ukimweleza sijui Kitete anaijua, ukimwambia Magole anafahamu, Mabana wapi kote huko. Sasa mnataka nini tena? CCM oyee! Cha mwisho ndugu zangu, Rais Magufuli anaipenda sana Dumila, anaipenda sana Magole. Mnaona wenyewe kila kitu hapa, na hawezi kupita bila kusimama. Na nyinyi akiwa anasimama muwe mnaomba vitu vya maana. Anawaulizeni shida iko wapi, mnapeleka habari za ndoa. Mume wangu alinipiga makofi. Alafu baadaye mnaanza kulalamika. Ha, rais. Yaani mimi naangalia kwenye TV hapa. Rais amesimama anawaulizeni, mume wangu kanizulumu frame. Mume wangu kanizulumu frame. Nyie badala mzungumze vitu vya maana, wakina mama tuna shida, kina mama tuna kitu hivi, vijana tuna matatizo haya. Rais anakaa pale, badala mzungumze vitu vya pamoja, mnaenda kupeleka habari za ndoa zenu. Habari za ndoa sipelekeni kwa mwenyekiti huko wa kitongoji. Hata pale Gairo, sio Dumila tu. Gairo rais kasimama, mama mmoja akanyoosha mkono, alafu alichonikera sema basi tu. Yaani ingekuwa na amri yule mama hata makofi ningemzaba. Alafu sio kwao Gairo, kashuka kwenye basi. Kasema mume wangu mimi sina mume. Pale Gairo kuna kanyoosha mkono na sio mtu wa Gairo, alafu kasema hana mume. Hivyo rais anakuambia shida yako iko wapi, alafu unasema huna mume. Rais akisimama hapo ndo natakiwa mnapiga vitu vyenu vya maana. Hatuna hospitali, hatuna hichi, hatuna hichi. Sasa nyinyi rais anasimama, mnazungumza habari ya ndoa, alafu kesho mnaanza kulalamika.
Sasa rais hatumuone, mnataka mumuoneje sasa? Atatembelea kila mtu nyumbani kwake, ataweza kweli? Rais wa nchi yule. CCM oyee! Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni msifanye makosa tarehe 28 na mjitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba Douglas anapata kula, rais anapata kula. Na nataka nikuambieni, rais anapapenda mahali anapopata kula nyingi. Rais akiona mahali hapati kula nyingi, na yeye kidogo roho yake, unajua hata wewe kwa binadamu tu. Hivyo kweli wewe umeenda kugombea, alafu katika wagombea unajua kabisa kijiji hicho amenipa kula, kijiji hicho hajanipa kula. Hivyo utaweka mapenzi kweli ya moyo? CCM oyee! Kwa hiyo huyu kijana amefanya kazi ya maana, na nataka niwaambie watu wa Dumila, msije mkajidanganya. Hivyo nyinyi, rais atakayepita hapa, rais wa Chama cha Mapinduzi, makamu wa rais wa Chama cha Mapinduzi, mawaziri wa Chama cha Mapinduzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi watateuliwa na Chama cha Mapinduzi. Nyinyi mwende mkamchague diwani wenu hapa, anaenda kuongea nini kule kama sio kwenda kula biskuti tu Kilosa.
Nini tumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Tumchague kwa sababu zifuatazo. Moja, Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama alivyokuwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametambua tena kwamba kama kuna wilaya ya kimkakati ya maendeleo ya kusukuma maendeleo ya Tanzania, wilaya hiyo ni Kilosa. Wilaya hiyo ni Kilosa. Kama kuna mkoa wa kimkakati wa kusukuma maendeleo ya Tanzania yaende kwa kasi, mkoa huo ni Morogoro. Na ndiyo maana Rais ameamua kuja kufunga kampeni zake mkoa wa Morogoro.
Makofi tafadhali.
Akitoka Morogoro anaenda Chamwino kupiga kura, na anafanya hivyo akitambua kama walivyotambua Wajerumani. Wajerumani walipoitawala nchi hii, wilaya ya kimkakati ilikuwa Kilosa, ndio haya mashamba ya mkonge. Na ndio maana hapa Kilosa tuko mchanganyiko mkubwa wa manamba walioletwa na Wajerumani kulima mkonge, kulima katani. Ndio maana Waingereza waliona wilaya ya Kilosa na mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati. Ndio maana waliendeleza haya mashamba ya mkonge, mashamba ya katani ambayo yamewaleta Watanzania wote Kilosa, wawe Wayao, wawe Wakinga, wawe Wabena, wawe Waha, wawe Warundi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage alilitambua hilo, ndio maana aliutenga mkoa wa Morogoro kuwa mkoa wa viwanda. Na labda niwaambie, mbunge wa kwanza wa Morogoro ambayo zamani ilikuwa ni Kilosa yote na Morogoro na Pwani, mwaka 58 na mwaka 60, mbunge huyo alikuwa Julius Kambarage Nyerere. Ndio alikuwa mbunge wa kwanza wa Kilosa, pamoja na Mvomero, pamoja na Kilombero, pamoja na Ulanga, pamoja na Pwani ya leo. Kwa nini Nyerere hakugombea ubunge Musoma wakati wa ukoloni? Tunadai uhuru kuja Kilosa, kuja Morogoro, kwa sababu mkoa huu na wilaya hii ni wilaya ya kimkakati. Na hiyo ndio moja ya sababu iliyonifanya nitamani kuja kuwa mbunge wa Kilosa, ili wilaya hii ya kimkakati itoe mchango wake katika maendeleo ya nchi yetu.
Lakini tumekuja mbele yenu leo, wana CCM na msio wana CCM, kwa kazi kubwa ambayo imeifanya John Joseph Pombe Magufuli. Asilimia hizo sio haki yake kwa Watanzania. Nimekuja kuwaomba ridhaa kwa kazi kubwa aliyotufanyia John Joseph Pombe Magufuli kwa wana Morogoro. Wana Morogoro, iko miradi mikubwa ya kimikakati, wacha ambayo iko ndani ya ilani. Ndani ya mkoa wa Morogoro ndio mkoa pekee mpaka dakika hii reli ya kisasa ya kukimbizana kwa mwendo wa haraka standard gauge imepita eneo kubwa katika mkoa wa Morogoro. Kupita kwake nini maana yake? Vijana wetu, na upo uwezekano wako hata vijana wa Dumila wanapambana kupata ajira kule na kupata fedha. Lakini itapokamilika, wana Dumila, nataka niwaambie, Italeta mafanikio makubwa kwa Watanzania.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.